Dada, ikitokea ukapata neema ukawa CEO au ukawa mtu mkubwa kwenye kampuni fulani na ukawa umeolewa, moja ya kitu cha msingi ambacho lazima uwe nacho makini na kinahitaji hekima ni ule uongozi wako ambao umezoea kwenye kampuni kuja nao kwenye nyumba yako. Hiyo ni hatari sana. Of course, huko ulipo kuna watu ambao wako chini yako ambao huwaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Unapoingia kwenye familia yako, unapokutana na mme wako, mme wako sio mfanyakazi wako. Mamlaka yako inaishia kwenye mlango. Ukishaingia ndani unakuwa mke, sio CEO. Ukishindwa kutofautisha kati ya mke na CEO, utajikuta unaharibiwa moyo. Utakuta hata akikukemea mmeo unafananisha na kile ambacho kinaendelea kwenye kampuni ambapo uko. Na hii mara nyingi imevunja ndoa za watu wengi. Ndio maana mwanamke anavyozidi kuwa na mamlaka ya nje ya duniani, ndivyo ambavyo anaona hahitaji kuolewa, ndivyo anavyoona hahitaji mwanaume. Jinsi anavyokuwa na fedha.